Labda akaja kuzika juzi, hajazika. Sheikh Hamisi. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam Sheikh, vipi hali?
Safi kwema.
Kwema kabisa, vipi hali?
Safi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi Sheikh wangu Hamisi, na mbona huku tena makaburini?
Sheikh wangu. Hii ni kawaida yetu sisi Waislamu kuja kutembelea ndugu zetu hapa.
Ndio kawaida. Sawa, hamna shida. Sheikh Hamisi, sijasikia labda msiba katikati, labda ndugu yako labda kafariki, ndo neno ukawaza kama hivyo, labda kuja nene kuja kumwangalia tu, si ndio bwana, kuja kunini, lakini Sheikh Hamisi kwamba yani sijakuelewa vizuri kiufupi, maana neno hujazika mtu yoyote sasa hivi.
Ni kweli Sheikh, sijazika mtu yoyote kwa kipindi hiki.
Ndio.
Lakini mimi siko sawa kweli, siko sawa na ndio maana leo niko hapa. Na kutokuwa kwangu sawa, nimekumbuka matukio ambayo nimeyafanya hapo nyuma nyuma ndugu yangu, alafu mwezi wa Ramadhani, maana kabisa nimemkosea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kabisa nikaona hapa ili nimrudie Mungu wangu vizuri na ili niombe msamaha kwa Mungu wangu, nitubu vizuri kwanza, nije niwatembelee ndugu zangu waliolala hapa. Nije niwasalimie ndugu zangu, niwaone ndugu zangu, ili mradi nikirudi kwa Mola wangu sasa najua narudi yani kikamilifu zaidi.
Sheikh Hamisi, sasa ngoja kwanza nakwambia swala moja Sheikh wangu. Umeelewa vizuri? Kwa nini Sheikh wangu hujafunga?
Kwa nini nisifunge Sheikh?
Umefunga. Sawa, hamna shida. Sawa. Juzi sawa ndio umemkosea Mola wako sana pindi umefunga Ramadhani, si ndivyo? Haya, tumemkosea sana. Yaani sio wetu, wote tumemkosea. Lakini kitu kizuri ukienda kwa Sheikh Razaki, maana sasa nimemwacha kule msikitini kule. Ukienda kwa Sheikh Razaki pale ukamwelezea yote hayo, natumaini kabisa atakusaidia hata kama kimawazo, kifikra, si ndivyo? Au nini akakupatia dua pale. Naam Sheikh wangu, lakini sio kwamba labda yani mawazo ni kama mpaka neno unakuja huku makaburini. Sawa ndio ndugu zetu. Ndio neno na pia kabisa tunaruhusiwa kabisa kuwatembelea. Lakini Sheikh wangu unaonekana kama umechanganyikiwa. Mfuate Sheikh Razaki pale msikitini pale, nimemwacha pale Makukula.
Mimi Sheikh nimekuelewa sana. Nimekuelewa na lakini naomba kwanza nimalizie udhuru yangu hapa. Nitakwenda kwa Sheikh Razaki.
Basi ni kitu kizuri sana Sheikh wangu. Lakini Sheikh wangu angalia usije kupagawa ukang'oa shahidi au sio bwana, ukaanza kukimbiza watu mtaani.
Nitakwenda.
Acha mambo hayo bwana Sheikh wangu bwana.
Siwezi kufika huko Sheikh wangu, siwezi kufika huko.
Basi Sheikh wangu basi naenda.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu akubariki uko unapokwenda.
Haya, shukrani.
Ndugu yangu sana bwana huyu shehe huyu, nampenda sana. Ananifariji kwa kweli. Inshallah Mwenyezi Mungu